Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuna janaeza, lakini inshallah baada ya swala, kwa sababu huyu ni mwanamke, maelezo yake huwa ni machache, maanake tangamano la wanawake hasa mama zetu walikuwa sana ni wanawake wendani wao. Sasa ndio kumejulikana wanawake hutangamana na wanaume, lakini zamani ilikuwa mwanamke humkimbia mwanamume. Siku hizi wanawake wamekuwa huwatapilia wanaume. Kwa hiyo wanawake wa kizamani maelezo sana huhitajia waelezewe wanawake wendani wao, lakini ni kaida tutaeleza ili sisi tufikishe ujumbe kwa walioko majumbani mwetu. Leo nilikuwa kuna mada nataka ni kiswa hichi, lakini kina suala muhimu sana. Kawaida wavuvi, watu wenye kuvua baharini, wakiwa wana samaki wataka kuwahifadhi wasiharibike, huwafanya nini? Wakipasuliwa ng'onda hutiwa nini? Chumvi. Ile chumvi hutiwa wale samaki, lengo na madhumuni ni kwamba ule samaki asifanye nini? Asiharibike. Kwa hiyo hii chumvi kazi yake ni kumhifadhi samaki asiharibike. Sasa ukitaka kuihifadhi chumvi usiharibike, utaitia nini? Ikiwa chumvi ndio inaohifadhi samaki wasiharibike, je, ikiharibika chumvi itatiwa nini? Kiswa chenyewe wetu kwa heading yenyewe ni hini, chumvi nayo huhifadhiwa na nini? Ikiwa chumvi huhifadhi samaki asiharibike, je, chumvi nayo tukitaka isiharibike tuitie kitu gani? Kiswa ni hichi. Bwana mmoja alioa mke mtu wa mashamba, Badawi, akaketi na mke wake uzuri, lakini Waswahili hukwambia kata na mtungi haziati kugongana. Kwa bakhti kukatokea utesi wa kifamilia. Yule mume utesi, yani utesi wa kisawa sawa, utesi mbaya sana. Ule mume akaona hapa hapaketiki tena, suluhisho mimi ni hame hapa, maana huku kuketi na familia ndio kusababisha tumeteta hali ya mpaka sisi tuna msemo husema si mzuri kufa kutozikana, na Waislamu hawatakiwi wawe na neno kama hili. Hili ni neno si la Kiislamu, hata kama limezungumzwa na Waswahili halikubaliani na Uislamu. Mimi na wewe kufa kutozikana. Wajua kuzika si hisani, kumzika mwendani wako ni fardhu aini, ni lazima ukamzike hata kama umeteta naye. Ala kulli hali, huyu bwana akahama hii sehemu, akenda mahala porini zaidi, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemruzuku mke mzuri sana, mke amuonaye humtamani. Akenda mahala kuishi, yule Sheikhul Hayy, mzee wa kijiji, akamuona ule bwana. Kwa bahati alikuwa kwenye hiyo sehemu alokuja ule mgeni, kamuona mkewe akampenda sana ule mzee wa kijiji. Samahani, ni kiswa tu, kama wewe kuna mzee wa mtaa sikukusudii wewe, hichi ni kiswa huko zamani kabla hata Firauni wetu kuwa kuna mazingatiwa mimi nayataka kwenye kiswa hichi. Ule bwana amempenda ule mke wa mtu kama wengine wapendavyo wake za watu, lakini tampata iye na mimi hapa ndio watu wote wakiwa na jambo huja kwangu, wakiwa na matatizo hurudia kwangu. Ule bwana akapanga njama, ana watu huja akawapa, akawaelezea kama darasa na darasa lake, akawaambia baada ya kuwa wamerudi sehemu yake ule shekhe akawaambia, bwana nataka mwende. Akatagua watu watatu, Kuna sehemu fulani kuna mgeni amekuja, nataka mumchukue mwende kwenye msafara wa aina fulani. Mathalan kama kuambia kuna bidhaa Voi, mwende mkaichukue. Na zamani ilikuwa usafiri wa ngamia, kwenda itahitaji pengine siku 3, kurudi siku 3. Akaona nitapata nafasi mzuri ya kuipatia faragha kukutana na ule mkewe, mume nitakuwa nimemtoa. Wale jamaa wakaja mpaka kwa yule bwana, salamu alaikum. Salam, wewe ndiye fulani? Wamjua mtu fulani? Nimemsikia lakini simjui. Yule ndiye nini, na ametutuma mahala, asema na wewe wataka, maadamu umekuja kwenye sehemu kama hini, na wewe wende ile tukuoneshe namna ya mazingira na biashara za hapa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Yule bwana ikawa hana budi ila akubali, akamuaga mke wake, wakatoka wakenda. Walipokwenda ule bwana akajua yule mzee wa mtaa kwamba jamaa wameshaondoka, nafasi ninayo. Watu walikiishi kwenye matenti, mahaima haya haina milango, wewe ukifungua mlango wa kufunga na kamba, ukifungua umeshaingia. Ule bwana akaja usiku usiku akanyata. Kunyata ni kwenda kwa taratibu, usisikiwe sauti. Kwa bahati waiwa nyumba ikiwa huijui, hujui hapa huwekwa nini, hapa huwekwa nini, kumbe kumewekwa zombo. Akaingia kwenye zile zombo, zombo ngwa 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 ngwa, mwanamke akashtuka, nani? Ah, mimi mzee wa mtaa. Ah, mzee wa mtaa usiku wote unu unani usiku unu umenijia nyumbani kwangu? Ah, nilikuwa na haja na mazungumzo na wewe. Bismillahi, mazungumzo gani usiku kama hunu? Akamwambia, mimi bwana, siku nilipokuona nilidokwa. Unajua kudokwa? Kudokwa yani ni kukosa akili. Yani mimi nilipagawa, nilikosa fahamu kwa ule uzuri wako, hivi unionavyo mimi sioni, sisikii na kupenda kufa. Sasa kwa hiyo nataka uniruhusu lile ambalo kwamba wanawake huwaruhusu wanaume. We huyui kama mimi ni mke wa mtu na yua yote, lakini mimi hapa sitaki kujua tena. Wewe wayua, shetani akishakutawala khalas. Lakini kwa kuwa yule mwanamke ni mwanamke mcha Mungu, ni mwanamke amuheshimu mumewe, ni mwanamke amuogopa Mola wake, akamwambia sawa, mimi nitakukubalia hilo utakalo, lakini si kwa leo, ila nina sharuti. Ukitimiza hizo sharuti, na mimi nitakukubalia ulitakalo. Wayua tena mwanamume akishakuwa atakayambo, akiambiwa tayari sema utaka nini, hata hati ya nyumba atakuandikia. Ndo wenyewe ukwambia mtoto akitaka kitu kwa baba asimwambie baba, amwambie mama. Mama ajua sehemu gani ya kumwambia baba, atamnunulia tu basikeli, hakuna neno, amnunulie mwanzo. Ah, basi shika hizi kabisa, wewe pesa hii, ngoja nikutumie kabisa. Si wanaume madhaifu, wanawake hawa hututawala sana, hasa ukiwa wewe walitaka lako. Basi yule akamwambia, niambie kuna sharti gani? Yule mwanamke akamwambia, nataka nikuulize, hii nyama kama twataka tuiweke isiharibike. Unajua watu wa mashamba wafuga wanyama ni kama wavuvi. Wavuvi wana namna ya kuwahifadhi samaki wasiharibike, na watu wa mashamba wana namna ya kuhifadhi nyama isiharibike. Hii nyama au hawa samaki tukitaka tuwaweke wasiharibike, tutatumia mbinu gani? Akamwambia hakuna mbinu ila ni tuitie chumvi ile nyama, tuiweke juani ikauke, haitoharibika. Au hawa samaki tuwatie chumvi kuna wakuvumbika, kama wewe wayua mambo ya ng'ondra, kuna ng'ondra wa kuvumbika na hundo ng'ondra bwana, na kuna ng'ondra wa kukaushwa, lakini mpaka atiwe chumvi ndio atahifadhika. Oh. Haya sasa, ikiwa hii chumvi huikataza nyama isiharibike, tukitaka chumvi nayo isiharibike, tutaitia nini? Ah. Shekhe akaona leo mwanamke ameniuliza suala Kiboko. Yule mwanamke akamwambia, mimi sina haja unijibu sasa, wewe tukua muda wako hata kesho, kesho kutwa, ukipata jibu ukiniletea likiwa muafaka, basi mimi nitakukubalia utakalo. Shekhe akaona golden chance ni kumbe nimepewa nafasi wate na mimi nitakwenda kuingia kwenye Google nipekue. Ule shekhe aliporudi kwake asubuhi, kama kawaida, watu wamekuja kwake yeye wakazungumza. Baadaye akawaulize, jamanini, nina suala nitaka kuwauliza. Haya, bismillahi. Suala gani? Baada ya shekhe amerudi kule kwa mwanamke, Waarabu kwambia rajaa bi khuf bi karnai himarin. Mtu akaenda mahala akiwa amerudi hakupata kitu, ukimuuliza hehe, haya humpata chochote? Hukwambia raja'tu bi karnai himari, nimerudi na pembe za punda. Punda na pembe, maanake mmerudi bila ya kitu. Sasa shekhe akatoa darasa, baadaye akamwambia, bwana, nataka niwaulize suala. Akataja lile suala, bwana, ukiwa na samaki wataka wasiharibike, ukiwa na nyama wataka usiharibike, mpaka uihifadhi utatumia kitu gani? Jamaa akamwambia utatumia chumvi. Chumvi ndio itumiwao kuhifadhi nyama, chumvi ndio itumiwao kuhifadhi samaki, kumfanya ng'onda asiharibike. Haya, wataka chumvi nayo sasa, ikiwa ile chumvi kazi yake ni kuhifadhi, chumvi nayo ikiwa imeharibika itatengezwa na nini? Samaki akiharibika hupasuliwa ng'onda kati wa chumvi akawa mzuri. Sasa chumvi imeharibika, tutaitengeza vipi hii ni chumvi nayo irudi iwe mzuri, afaa kutumika? Kila mmoja akatoa jibu tofauti tofauti, lakini majibu yote ule shekhe kila akiyapima hayakubali kiakili. Kuna bwana mmoja akawa amenyamaa tuli, ameinamisha kitwa. Shekhe kawa humkera, mbona huyu hajibu lolote? Watu wakaondoka, akabakia yeye. Shekhe akamwambia, we vipi, uko hapa, mimi nauliza masala na wewe hata hujibu. Akamwambia, mimi nataka nikupe jibu, lakini tukiwa mimi na wewe tu. Hanipe. Akamwambia shekhe, kwa mujibu wa hili suala ulizalo, mimi nahisi kama wewe kuna mwanamke ulikuwa wamtaka. Ha? Mimi nahisi kama wewe kulikuwa kuna mwanamke wamtaka, lakini huyu mwanamke amuogopa sana Mola wake, amuheshimu sana mume wake, na akataka sana kukustiri. Huyu mwanamke yaonesha amewahi kupitia matatizo huko atokako, kulikuwa kuna matatizo, ikabidi aondoke huko aje kwenye huu mtaa wako, kujua wewe ni chumvi, utaweza kumhifadhi asiharibike. Alipokuja huku akakuta chumvi yenyewe pia imeharibika, haitatengezwa na nini? Sasa huyu mwanamke kama amekupa wewe question mark, ikiwa sisi twahitaji uongozi wako, ikiwa sisi twahitaji kuhifadhiwa na wewe, wewe umeharibika, ni nani sasa atakutengeza wewe? Tuko hapa. Huyu mwanamke alivyokuwa mwema akaona akuhifadhi, akustiri. Hakuweza kukwambia mimi siwezi, lakini ameweza kukupa message kama utaizingatia, kwamba ikiwa kiongozi ameharibika, manake watu wakiharibika huwarekebisha wale watu nani? Kiongozi. Sasa kiongozi mwenyewe ameharibika, nani tamtengeza? Si wale samaki wakiharibika hutiwa chumvi wakawang'onda. Sasa iliyoharibika ni chumvi. Sasa hiyo chumvi sasa itatiwa nini nayo itengee? Ujumbe wangu, suala langu ni hili: ikiwa wewe baba ndani ya nyumba hufai, nani atakurekebisha? Ilikuwa wewe ndio uisimamie nyumba, wewe mwenyewe hufai peni, nani atakurekebisha? Ikiwa wewe bosi kazini hufai, nani atakurekebisha? Ikiwa wewe MCA mtaani ndio hufai, nani atakurekebisha? Wewe ulikuwa ndio turekebishe sisi, wewe mwenyewe hufai peni, nani atakurekebisha? Ikiwa wewe mbunge, ikiwa wewe seneta, ikiwa wewe gavana, basi nenda hivyo hivyo. Siwakusudii mimi, natoa ni mfano, kila mmoja bali linsanu ala nafsihi basira. Sasa we daktari ndo tutubio sisi, wewe daktari we ndo mgonjwa. Haya, sasa nani nataka kukutibu wewe?
Tuko hapa jamanini. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe ukiwa na jukumu ujue kuharibika kwako ni kubaya zaidi kuliko wale uwasimamiao, na kutengea kwako ndo twatarajia kutengea wale uwasimamiao. Ukiharibika wewe, sasa wewe ndo ulikuwa ukiwatengeza hawa, tarajia wakiharibika wewe ndo utengeze. Lakini idha almilhu fasad faman yuslihu almilha, ikiwa chumvi ndo ihifadhio zitu chumvi sasa, ikiwa dawa ndo itibiwa watu, dawa sasa zimeharibika, ile dawa nayo itatibiwa nani? Tuko hapa, dawa ndo inaonitibu mimi. Sasa ilo dawa yenyewe mbaya, ile dawa nayo itatibiwa nani? Hiyo matatizo makubwa tulionayo ni wale ruusul asabi, viongozi, mashekhe, baba nyumbani, mama kwa watoto, mume kwa mke, mzazi kwa watoto wake, bosi kwa wafanyikazi wake. Saa ingine wewe weza kulaumu ni hivi ni hivi, kumbe tatizo liko kwako. Tatizo ni hii chumvi haifai tena kutengeza ng'onda. Wewe ulaumu, mbona ng'onda wangu kila nikiwatia chumvi huharibika, kumbe chumvi yenyewe ndio mbaya. Sasa ng'onda watakuwa wazuri na chumvi ndio mbaya. Mbona chai yangu si tamu? Sukari mbaya, sukari yenyewe haina tamu, chai itashika tamu? Kwa hiyo zile ziungo ndo vitu muhimu. Mwenyezi Mungu atutengeze sisi, Allahumma aslihna waj'alna salihin. Mola tusulihishe sisi na tujalie na sisi wenye kusalihisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wa aqimi sala.